Ni mfano wa meli inayosafiri katikati ya bahari yenye mkondo mrefu. Mwonekano wake kwa chini imechongoka mithili ya meli. Hapana, hii si meli, bali jabali kubwa lenye urefu wa futi 40 na upana wa futi 14. Lipo umbali wa zaidi ya mita 200 toka ufukwe wa bahari, ambapo juu yake pamejengwa mgahawa wa aina yake na wenye kuwavutia watalii wengi wa ndani na nje ya Zanzibar. Huu ni ule mgahawa maarufu unaokusanya watu wa mataifa mengi uitwao The Rock, unaopatikana katika kijiji cha Michamvi Pingwe kwenye mwambao wa mashariki wa kisiwa cha Unguja.
Ni jiwe ambalo ni natural lililoko katikati ya bahari, na wageni wanapokuja hapa wanakuja kwa masuala mengi sana. Kwa hiyo wageni wanafurahia wa mataifa mbalimbali, Waitaliano, Wajerumani, Waingereza, Wafaransa, Wa Spain, kila nchi wageni hapa si lazima tuwapate.
Licha ya udogo wake, eneo hili huvutia wengi na pamekuwa chanzo kikubwa cha ajira kwa wageni na wenyeji.
Kuna watu ambao tulioajiriwa hapa, watu ambao ni wa mbali. La pili, kuna watu ambao kutoka kijijini pia wamefaidika na ajira hii. Kwa mfano, tunaweza tukanunua kama ndimu, tunanunua pweza, tunanunua samaki. Kwa hiyo zote ni moja jumla ya ajira ambazo zopata. Tumechukua madereva ambao wanaleta wageni na kurejesha wageni.
Wabara na wapwani, wa mjini na wale wa ng'ambo, wote hupigana vikumbo kwenye veranda ndogo ya mgahawa huu ambao umekuwa maarufu sana kwenye ulimwengu wa utalii.
Nawishi ni kwenye harusi yangu nije kufungia hapa. Ni pazuri sana, nimepapenda.
Niko Arusha, nimekuja Arusha, nimekuja kwa ajili ya Roki. Nimependa Roki nzuri sana, ipo katikati ya maji na maji kama hii kwetu Arusha hamna. Kwa hiyo nimekuja kushangaa, nimeipenda sana.
Hapa huuzwa zaidi vinywaji na vyakula vya baharini ambavyo hupikwa kwa mchanganyiko wa upishi wa Kiswahili na Kitaliano.
We have a few plate really interesting, like a gnocchi homemade with vanilla from Zanzibar and fish, which is a strange combination, vanilla, sweet and fish. Also we have a many plate with fish, they cook in Swahili style, but we put some touch of Italian, and then it's amazing.
Wageni toka sehemu mbalimbali hutembelea mgahawa huu na hivyo kwa moja ya ubunifu wenye kuingiza pesa nyingi za kigeni visiwani Zanzibar.